JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Karibu JPS TV Online. Mimi ni Captain Eli Milagroso, nipo na Kevin nyuma ya kamera, na kama unavyoona ni sura ambayo songeni zaidi kwenye kamera za TV hapa kambini Nyarugusu. Ni moja kati ya wachekeshaji ambao ni wakubwa zaidi wanaofanya vizuri na ulimwengu wa sasa wa kuchekesha ni wa kwao. Bro, mambo vipi?
Eh?
Habari yako?
Mimi ya habari yangu siku ya Valentine Day nilitembeaka nikaenda ku Otra kote kule nikatembea nikarudia kukanyesha tope nani mvula hivyo ndio habari yangu hii.
Yani unamaanisha kwamba upo vizuri, aidha labda kuna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo siku hizi?
Unuliza usalama wa afya. Mimi ni nzima salama.
Nzima salama. Upo maeneo ya ara ya kwanza huku ambako kuna wasanii mbalimbali, lakini pia mashabiki, na nimeona mpaka madirekta wa mziki ambao wapo maeneo haya. Tujui una shughuli gani ambayo labda unaifanya kwa muda huu?
Nilikuwa nakia kuonekana video ya Fayaneli ya wimbo wake ambao unatoka hivi soon hapa karibu, kukaa makini kupokee.
Okay, video mwimbo wa Fayaneo ambao labda unaitwa
Subira.
Subira ni ya Flavor Music.
Huo wimbo mimi sijui kama ni wa Flavor Music, lakini najua tu kama ni wimbo wa Fayaneli tu.
Okay. Okay, ni ulipataje connection ya kuja kujiunga kwenye ngoma hiyo?
Shoneshe niko
Dili labda dili ya ulipataje mchongo huo?
mchongo huo niliunganishwa na Brother Spy, ndo alinitafuta inbox kwangu kule, akaniambia bwana, kuna kazi nataka uje tusaidiane kuifanya vile, kwa sababu matokeo ambayo yataonekana kwenye tukio hizo, umuhimu wako pia unahitajika, unaweza ukayaweza.
Na kama mchekeshaji ambaye labda unafanya vizuri kwa muda huu, unahisi kitu gani ambacho kilimfanya Spy akupe connection wakati wachekeshaji ambao wanafanya vizuri ni wengi hapa kambini?
Ya, alikuja kuangalia ile usimamizi wa tukio ambayo nitafanya, aliona hii inanistahili mimi kuifanya. Bila kuangalia macho pembeni pembeni pembeni, kushoto kulia, akaona mimi nitaweza hiyo nafasi.
Yani sini gani ambayo labda ulicheza kwenye mziki ule?
Mimi nimecheza sini ya utapeli na mateso, nilitesa sana Fayaneli kwenye huo wimbo.
Ya, ukiwa kama baba yake nani yake?
Sio kama yani nikiwa tu kama mzee wa kijiji tu, lakini nikawa ninantesa tesa yeye, kuntesa tesa yeye, kuntesa yeye, kuntesa yeye kila saa.
Yes, mchongo ulikuwa wa kiasi gani cha fedha ambacho labda alikulipa?
Ya kiasi cha fedha tumetumia na ushikaji pia ukiwemo, ya maana kwamba ule ni ndugu yetu sana. Amenipatia 150.
Yani kilo 150.
Hiyo si uishaelewa hivyo. Amenipatia 150.
150,000. Ni Gatuso Wanyanga, sasa hivi unafanya vizuri kwa mazingira hapa nyumbani. Unahisi kitu gani ambacho kinasababisha mashabiki wa sanaa wanapokea kazi zako kwa uzuri zaidi?
Ya kazi ambazo mashabiki wanahitaji sasa hivi, wanahitaji vitu vya sasa. Na ndio maana mimi nimejikita sana kwenye utoaji wa kazi za sasa sasa.
Okay.
Hivyo
Sema kazi za sasa unamaanisha kitu gani? Kwa sababu kuna kazi za zamani na za sasa. Kazi za sasa zinamaanisha nini?
kazi tunaona kazi za zamani hazina nguvu tena kama ambazo unaweza ukazitoa za maisha ya sasa. Ina maana nilisema kwamba idea ambazo zilikuwepo zamani hazina mvuto kwa mashabiki tena kama idea za sasa. Yaani ukifanya kile kitu ambacho kinatokea kwa sasa ni vizuri sana. Na kuna video yangu moja hivi nilipiga mimi na Etiba ya Kuku. Ile idea ni ya zamani lakini tumeleta kwa sasa. Tumekumbusha kwa sababu ya kuona watoto wengi michezo hiyo tena hawaichezi. Unaona?
Unajilinganisha na nani kwa uchekeshaji wako? Idha nani alikuwa ni idol? Nani uliyekuwa unamfuatilia zaidi kwa ajili ya kukuvutia na kukuvuta kwenye kiwanda hichi cha sanaa ya uchekeshaji?
Ya, mimi niliyekuwa nafuatilia movie zake sana alikuwa Jackson wa Kizazi Kipya. Lakini sikupataga nafasi kipindi hicho namfuatilia, sikupataga nafasi ya kukutana naye na tukakaa chini nikamwambia na mimi nafanyaga kazi kama wewe.
Yes, unahisi labda ukikutana, umewahi kukutana naye baada ya kuwa una umaarufu sasa hivi, unajisikiaga aje ukikutana na Jackson?
Ya, najisikiaga fresh maana kitengo ambacho tulichokichukua kwake ndo kinazidi kusonga mbele. Na pia kipindi hicho cha nyuma huko tuliwahi kukutana naye kule, sijapata angalau hata hii jina kidogo kidogo. Niliwahi kukutana naye kwenye kazi moja. Ile kazi ilikuwa inaomba mimi naye ni wakubwa na mdogo. Unaona? Sasa hiyo kazi ilikuwa naomba tuwe na sini nyingi za kukutana, lakini yeye akakataa mimi aweza akakutana na mimi kwenye hiyo movie, ina maana mimi sivijui, ndio sababu
Ulijisikiaje baada ya kupata hiyo changamoto ya mtu ambaye labda ulikuwa unampendelea zaidi lakini uliyekuwa unamfuatilia lakini ukapata changamoto hiyo?
ya nilivyopata kambanote kama hiyo, nilijisikia vibaya sana na kukata tamaa kila ambacho nilikuwa nafikiria kwenye sanaa. Nikaambia braza, mimi nataka niachane na mambo ya sanaa, sijui mtu ambaye nilitumainia labda nikikutana naye atanisapoti mimi kwa kile kiasi kidogo ambacho natakiwa nifanye kwa sababu yake.
Ya, na sasa hivi unawasiliana naye na ukikutana naye hamjawahi kuzungumzia kuhusu hilo jambo?
Ya, tuliwahi kukutanana. Dezone Chance alituitaga akatuambia anatamani siku moja aone movie yetu moja sisi wote wawili tukiwa washirika kwenye kazi ya movie hiyo. Nikamwambia hivi soon tu msijali, kazi itakuwepo. Lakini sio sasa hivi gisi wewe mnataka nyie.
Na tofauti labda na Jackson wa kizazi kipya ambaye labda wewe uliiga mambo mengi kutoka kwake, changamoto gani ambazo labda unakutana nazo wakati ukiwa unatembea ndani ya jamii hii ya Nyarugusu, ukiwa unatembea kwenye vijiji vyetu hivi ambavyo labda unatumia mguu, hakuna changamoto ambazo unakutana nazo kwenye upande wa mashabiki labda?
Kipindi cha hapo nyuma nilikuwa nakutanana na changamoto za nikiwa kwenye kazi, tutoke kwenye mtaa tuhamie kwenye mtaa mwingine kwa sababu ya kufanya kazi. Mashabiki walikuwa wananifuata sana, wanaita Jackson, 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 Jackson. Kwa sababu naona ni kazi, siwezi nikakataa, nilikuwa naitika. Lakini sasa hivi nikitoka kwenye mtaa huu na ama kwenye mtaa huu, Gatuso, Gatuso, Gatuso Anyanga, Gatuso Anyanga.
Yes, malengo yako labda kwenye sanaa ni kufikia nani, ni kufika wapi? Mwendelezo wako unataka uwe na kiwango cha aina gani kwenye uchekeshaji?
Ya, kwenye uchokeshaji mimi sitokuwa na kikomo, sitokuwa na mwisho na sitokuwa na kurizika kwa kila ambacho nilikipata, kwa sababu hii ndo ajira yangu. Nikipungua kufanya kazi hizi, hata kile kipato kitapunguka pia. Hivyo na malengo makubwa, kama ni kuzikwa nizikiwe kwenye kazi, kama ni pesa nizipate na nilalie pesa, nitazilalia kwenye kazi.
Okay, na unataka siku moja uje kuwa kama nani kwenye level labda ya uchekeshaji wa kimataifa na wa kitaifa pia?
Ya, kwenye level ya uchekeshaji wa kitaifa, sote ambao tunafanya kazi ya uchekeshaji tunafanya kazi ya kutafuta pesa. Baada ya kupata pesa, kuna muda tuko tunafika uchekeshaji tunauacha. Ya, nilitoa mfano hivi kwa ndugu zetu wa Tanzania, kwa sababu wengi ambao wamejikita kwenye masuala ya uchekeshaji sasa hivi wana pesa, kwa hiyo hawataki tena kuhusika sana kwenye masuala ya uchekeshaji, wanaanza sasa kutumia pesa zao. Ila sijaona sasa hivi ambao naweza nikasema nataka nisimame kama mchekeshaji fulani, yani nifikie level ya mchekeshaji fulani, mradi nijisikie kuwa pesa zangu mimi zitanidumu kwenye kazi yangu.
Nilitaka labda kujua utofauti wa mazingira hapa nyumbani, unahisi labda kwa sasa hivi nani ambaye anafanya vizuri kukuzidi kwenye nafasi ya uchekeshaji kwa mazingira hapa Nyarugusu?
Kwa sasa hivi kwa mazingira hapa kwetu Nyarugusu, anafanya kunizidi mimi. Wapo wengi wanaofanya komedi, lakini wanaofanya kunizidi mimi na timu yangu ya Chiba Samaki sijawaona, maana nguvu ambazo Chiba amekuja kuongeza tena upande wangu mimi Kwa sababu Echiba mimi ni mwanafunzi wangu, mimi ndo nimemtengeneza. Nilivyomtengeneza niliona nguvu zilizidi kuwa kubwa zaidi. Ina maana hapa kambini ukinitoa mimi, ukitia mtu nyuma utatia Mama Zuu. Unaona? Baada ya Mama Zuu, ukimtoa Mama Zuu uhesabu watu wengine utamtie Chiba hapo. Ndio
Neno moja labda kwa mashabiki, mafans ambao wanapendelea zaidi sanaa hususan kwenye nafasi ya uchekeshaji, unawaambia nini ni mashabiki?
Ya, nataka kuambia mashabiki kuwa tunashukuru sana kwa support waliotupatia mpaka sasa hivi tunafika kwenye hatua kama hii. Hilo ni jambo la Mungu, azidi kuwapatia uhai wao na kuwabariki zidi ya kufuatilia kazi zetu. Na sisi ambao tuko kwa niaba ya kuwafurahisha wao, hatutokata tamaa na hatutowachosha na wasituchoke.
Yes. Changamoto gani ambazo labda unakutana nazo kwenye tasnia ya uchekeshaji kwa ajili ya kumaliza?
Ya, changamoto ambazo waga nakutana nazo kwenye tasnia ya uchekeshaji, huwa nikiingia kwenye kazi hivi, nikitoka pale kutoka kwenye uhalisia wangu wa kazi, kila mtu waga anasema yule babu aliongea mle ndani hajatoka, tunasubiria atoke tumuone, na utakuta nimeshenda zangu.
Okay, hii ni JPS Online TV, Captain El Milagroso, ni Telo Pape Bashi langu, lakini pia fundi wa kamera, moja kati ya watu ambao ni hatari zaidi, kameramani maarufu zaidi Kevin JPS TV. Like, comment, share, subscribe. Yes, of course. Ni jeshi la mtu mmoja, lakini pia anasema ni kama milioni 1. Mzee Gatuso Anyanga kwenye uhalisia wa uchekeshaji. Bye.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.